Unapoona hali ya mahusiano ya watu yanayumba kwa asilimia kubwa, hasa kwa kizazi chetu hiki, nini kinakuja kwenye taswira yako kama wewe mtu unayedili mara nyingi na afya ya akili na mahusiano kwa ujumla?
Mahusiano mengi kwa sasa hivi yamekuwa mahusiano ya bei ya jioni. Unalijua hilo? Mahusiano mengi yamekuwa ni mahusiano ya bei ya jioni kwa sababu kutokufuata ile misingi ambayo wazazi wetu au watu waliodumu kipindi hicho. Alafu ni swali ambayo pia najiuliza sana, naendelea kufanya research, kwa nini mahusiano ya sasa hivi watu hawadumu kwenye ndoa au kwenye mahusiano muda mrefu sana? Huwa inatokea hata kifunga ndoa wengine wamekaa sana miaka 3 4, alafu inakuwa basi. Lakini zamani ilikuwa hata kifunga ndoa anaenda mpaka uzee moja kwa moja, mpaka unashangaa watu wanazikana pamoja, moja anamzika mwenzake, mmoja anabaki. Lakini sasa hivi mahusiano yamekuwa hayako hivyo kwa sababu mahusiano yamekuwa ni ya bei ya jioni, kwa hawafuati misingi. Kuna njia zake ambazo ukizifuata kwenye mahusiano zinakupelekea kuwa strong kwenye uchumi, kwa sababu familia au mahusiano au mke anaweza kufanya ukawa maskini, na mke huyo huyo anaweza kukupeleka kwenye utajiri kama ukipata yule mwanamke ambaye yuko sawa sawa na ile misingi 10 ya kwenye mahusiano.
Sasa natamani mwanandoa anayekusikiliza sasa hivi, hasa mwenye ndoa changa, apone. Dawa yake ni nini?
Dawa yake kwanza, kuna mambo 10 ya msingi sana ambayo anatakiwa awe nayo.
Aya, tupe hayo mambo 10.
Mambo 10. Kwanza, la kwanza kabisa neno ambalo linatumika kila wakati, karibu. Wanandoa wengi huwa walitumii sana neno karibu, wanalichukua kawaida, lakini karibu ni neno ambalo limegusa maisha moja kwa moja. Lete mfano, uko nyumbani, mwenza wako anarudi, unamkaribisha, unajua mwenzangu amefika wapi, lazima ujue amefika wapi. So umekaa na kukuta tu umekaa unaangalia TV, unaangalia shughuli zako, amerudi na ameingia chumbani vipi? Hiyo ni tatizo. Kwa neno karibu, akiingia tunamkaribisha na wewe mwenyewe mwenza wako karibu. Kwa neno la kwanza ambalo linajenga uhai. Kwa haijalishi ametoka kufanya nini, amepitia mangapi, lakini neno karibu. Kishatoka neno karibu, neno la pili ambalo lina nguvu sana kwenye mahusiano, neno pole. Pole ni neno kubwa sana kwa sababu sisi wahangaikaji tunapitia changamoto nyingi sana katika kazi zetu, katika harakati zetu za kupambana. Kwa hujui aliuziwa na nani, alinyanyasika na nani. Kwenye kazi pia kuna manyanyaso, maumivu, lakini anahangaika kuwatafutia nyie familia au wewe mwenza wake. Lakini neno pole inampa faraja na kumpa nguvu tena. Akiingia kwenye nyumba yake anakuwa ni mtu mwenye furaha. Anakuwa mtu mwenye furaha sana katika maisha yake. Jingine neno samahani imekuwa litumiki sana. Kumekuwa na udikteta mwingi sana kwenye mahusiano, kuona ushindani, yani kuona ushindani. Neno samahani imekuwa halina mashiko tena kwenye mahusiano na limekuwa ni mzigo mkubwa sana kwenye mahusiano kutokutumika neno samahani. Asili ya kuumbwa kwa mwanaume, asili yake huwa ni ufalme toka kuumbwa. Hiyo inafahamika na usiwahi kubishana na hiyo. Vitabu vya dini vimeandika asili ya mwanaume huwa ni ufalme. Kwa mfalme anahitaji kunyenyekewa, mfalme anahitaji kusikilizwa, kudekezwa. Kwa neno samahani ni uchawi tosha, unaja kwenda kwa mganga, kwenda kudanganywa, ukapoteza hela na kila kitu. Na pia mdomo una nguvu, kwa sababu mdomo ndio una sifa ya uumbaji, una mamlaka katika kutamka. Kwa neno samahani linavunja moyo, haijalishi mtu awe na hasira kama mbogo, lakini neno samahani inabadilisha kila kitu kwenye maisha ya mahusiano. Haijalishi utakuwa umekosa nini, lakini ukilibeba samahani katika kinywa chako na kifua chako mwanamke, wa kujishusha kutamka samahani, haijalishi hata ukiwa umeonewa, kusema samahani, basi hutawahi kupigwa na mwanaume wako, hutawahi kunyanyasika, kuona hii haiwezekani, haifai. Kila atakapoenda mwanaume wako atakuwa ni mtu wa kukusifia kila wakati na kukutamka mke wangu, mke wangu. Neno samahani kwa mwanaume ni neno kubwa sana, linaishi kila wakati. Kwa hayo maneno matatu ya haraka haraka ni maneno mazito sana kwenye mahusiano. Na jambo jingine, unapoandaa chakula kwa mume wako, yeye ndo ametafuta, ameleta. Unapoandaa, sio unakitupa mezani inakuwa kama chakula umemtengea mtu ambaye humuelewi. Nawishe, shika mikono yake, nawishe mkono. Hata kama kuna sinki. Alafu ya maisha bwana ya utandawazi yanaharibu sana strategies za kwenye mahusiano, kujenga, kuimarisha maisha ya mahusiano, kwa sababu hata kama kuna sinki la kunawa mikono, usimruhusu aende akanawe mikono.
Tafuta chombo, mshike mikono yake na maji mazuri ya moto.
Mm. Mm.
Mnawishe, msugue kwa mikono yako mwenyewe, mwambie baba, karibu kwenye chakula hiki, nimekupikia, enjoy.
Mm.
Kwa kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo mwanaume anapenda kudekezwa complete, anapenda kusikilizwa.
Mm.
Asili ya mwanaume ni mfalme. Kwa hiyo mfalme siku zote yeye kazi yake kuimarisha jeshi, kuimarisha kila kitu, watu wale, ulinzi uwepo, lakini mfalme anahitaji kusikilizwa.
Lavidavi.